Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, ndio tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo zinatrend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Kajala Masanja. Kajala Masanja anakwambia yeye siku hizi bana hanuni, anacheka tu, maisha mengine yanaendelea kama kawaida. Ni video by the way ya TikTok. Ni sauti, nikisikia sauti kama ya Hemedi PhD. Kajala ameweza kuambia siku hizi yeye hataki kuchukia, yeye tu anacheka kidogo, halafu maisha mengine yanaendelea. Lakini anamwambia watu, wewe unaforce furaha, hata kama unacheka unafanya nini, lakini hauna swaga tena, umeshaishiwa. Watu wameshakuona wewe ni lofa tu. Mwanzoni walikuwa wanakuheshimu, walikuwa wanakuona ni mwanamke ambaye mpambanaji, unajielewa. Lakini unajua mwanzoni kipindi kile Kajala amepata skendo zile za mara mtoto wake katembea na Harmonize, vitu kama vile, akajizalilisha. Of course watu walimwataki sana, wakamwambia malezi. Baba Paula pia P-Funk Majani akaja juu akasema kwamba mwanamke hajielewi huyo, mwanamke hajielewi huyo. Watu wakamshambulia sana. Yaani kifupi ni kwamba ni kama vile alitengwa, japokuwa kuna watu ambao walikuwa wanamdefense, wanajaribu kumtetea, lakini this time around baada ya kutoka tena issue, basi wanamuona Kajala ni snitch mkubwa sana, wanamuona kama vile ni mwanamke kweli. Of course tabia zake ndio hizo. Naona kila moja, hakuna, ni wachache sana, yani kwenye comments labda 50 unakuta kuna mmoja kajitokeza ndo kaamua kwenda against na watu wengine, anakuwa kidogo anajaribu kumdefense, anamtetea, lakini walio wengi wanamuona Kajala ana tabia za ajabu ajabu. Sasa kuna hiyo video Juma Lokole ameweza kuipost kwenye page yake ya Instagram ya Kajala, watu wanamwambia unalazimisha furaha lakini hauna furaha yoyote. Hebu tuangalie kwanza hiyo video alafu tuone Juma Lokole anasema nini na watu bado wanaongea nini kuhusiana na hili swala la bidada Kajala Masanja au Kajala Frida.
Siku hizi nanuna kidogo alafu nacheka sana. Yes, as in I have no time, bro, to explain myself. Siku hizi nanuna kidogo alafu nacheka sana. Yes, as in I have no time, bro, to explain myself. Siku hizi nanuna kidogo alafu nacheka sana. Yes, as in I have no time, bro, to explain myself.
Kabla tuangalie video, Juma Lokole akasema kwamba cheka tu bosi wangu, walizani utakongoloka, lakini sasa hivi wewe maisha yako ni burudani kabisa. Juma Lokole anakuambia walizani watu utateteleka, utakongoloka, utaishiwa kabisa, utaishiwa, utakuwa na kitu chochote, lakini wewe umesimama imara kama mlima Sayuni na maisha yanaenda kama kawaida. Nasema lakini naona trip hii Kajala ndio kaumia zaidi, maana pole yake hakutarajia kuachwa msimu wa sikukuu. Alienda alikuwa ameshapanga sikukuu hii ataila vizuri, lakini ndio hivyo mwamba kamwacha Soremba. Sema anatumia nguvu kubwa sana kuaminisha watu kama ana furaha. This time kapigwa na kitu kizito. Juma Lokole, hata umtetee vipi huyu shoga yako, kaachwa na kaumizwa. Hakuna asiyejua, hakuna ambaye hajawahi kuumizwa na asiyejua maumivu ya mapenzi. Wasema wiki moja tu tutamsahau kabisa, labda aende kwenye kuact drama, unless otherwise huyu anaenda kupotea kwenye game. Kwamba asipofanya kitu chochote cha kumrudisha mjini basi anapotea kwenye leli, na wanamwambia kwamba wanampa muda mrefu sana, huu mwaka kuja kuisha, basi tunapoanza Januari next week, katika harakati za kupokea mwaka, basi Kajala tutakuwa tumemsahau. Kwa hiyo kama hatakuwa na kitu kingine ambacho atakifanya ili aweze kurudi kwenye peak. Wasema yani mngejua kwa Konde hakuna kiki, mngetulia tu. Wasema kaachwa akaamua kuwa inspiration speaker. Kipindi penzi limekolea nazi hisia ndo tulikuwa tunachambwa. Sasa hivi kila siku anajipostisha vitu vya ajabu ajabu. Kifupi ni kwamba mapenzi yanauma sana na wewe ndo umeyataka. Mwamba kachoka kakuvumilia. Ulihisi anakupenda sana. Yes, of course alikuwa anakupenda kwa mara ya kwanza, lakini kulingana na tabia zako zinavyozidi kuwa mbaya, mtu anachoka, anaamua kujitoa kabisa. Kwa hiyo Kajala tunakupa pole kwa sababu ulilazimisha na kurudi kwa mshikaji na ukijua kwamba hivi nitafanya maisha yangu, nitafanya kila kitu cha kwangu, as long as jamaa ananipenda wala hawezi kuniacha. Sasa mwamba amechoka na amekuacha, aibu kwako. Kwamba Kajala alijua kwamba mara nyingi inakuwaga hivyo, mwanamke au mwanaume, let's say mwanamume umependwa na mwanamke, umependwa sana, mwanamke amekupenda, Huwa tunakuwa na zile tabia za kwamba huyu mwanamke hana ujanja kwangu, huyu mwanamke hawezi kufurukuta kwangu, ananipenda na ataendelea kuwa na mimi. Lakini mwisho wa siku huwa pia upendo una expire. Anasema kwamba sio mwanaume, mbona amwasha kila kitu lakini still ananidharau. Kwani mimi sio mzuri? Siwezi natongozwa na watu wangapi, lakini still nimeamua kubaki na yeye, lakini ananiona tu mimi ni mtu wa kawaida sana. Unapofikia hatua mwanamke ameanza kuwaza vile, ujue at any time t anakuacha. Sasa pia Kajala wanadai kwamba alikuwa anajua kwamba Harmonize ananipenda, kwa hata kama nikifanya mambo yangu ya ajabu ajabu bado tu atakuwa anani defense, atakuwa anaonyesha kunijali. Lakini Harmonize akachoka, ikafikia hatua akasema kwamba siwezi kuvumilia, ikabidi break up. Wasema kama una furaha si unaonekana yenyewe, asitumie nguvu sana. Wasema kwamba atarudi by Song Rajabu. Mnatumia nguvu sana Juma na huyu bibi yako kutuaminisha yupo happy, lakini sisi tunamuona hana furaha kabisa, hana lolote, ni stress zinamtafuna. Wasema alafu Kajala, mshukuru Mungu kakupa umbo zuri, ila sura huna kabisa. Hapo tu unajiweka mifilter na mi makeup live, wewe ni wakutisha mno. Wasema Juma, kweli upo kazini, upo kazini sana Juma, hongera. Sema kwamba si ulituambia humjui Kajala, lakini leo hii unajifanya kumposti na kumuita bosi. Mjinga wewe, mnafiki mkubwa. Wasema kwamba bado ana stress za kuachwa na bado haja move on kabisa. Wanasema trying to prove, anasema kwamba anajaribu kuprove kwamba yeye ana furaha, lakini ukweli ni kwamba bado ana miss penzi la mwamba. Wasema kwamba Harmonize amekuzuia jina, amekuzuia jina. Wanasema kwamba akatumika lakini shida akatemwa, ndiyo tatizo. Hapo anaumia, anateseka sana. Wanasema kwamba macho yanacheka, moyo unalia. Wakubwa tunaelewa mara hii asipokuwa mwanangonjela basi atakuwa mwanafalsafa. Wanasema kwamba Juma bado mapema sana, usimtetee huyu rafiki yako ameachwa. Wanasema kwamba tukutane tarehe 25 mwezi wa 12 ndio tutaamini kweli kaachwa au hajaachwa. Maana Harmonize ametuambia kutakuwa na big surprise na tunaisubiri tuone kama kweli watakuwa wameachana au ilikuwa ni kiki ya show yake. Sema nyie watokwa maneno suni mtaona haya. Hakuna ugomvi, ni kiki tu ya tarehe 25. Si hamjui wewe, nasikia kiki na wewe waijua. Jimama tapeli mjini au msukuma wa kwanza mwanamke tapeli Tanzania ni huyu Kajala Masanja. Huyu anasema kwamba jamani, huyu dada anaforce furaha lakini hiyo furaha haipo katika nyuso wake. Watu nakwambia hivyo kwamba analazimisha furaha lakini hiyo furaha haionekani kabisa kwenye nyuso yake. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya Tugeza Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Unagusa maanisha kwa subscribe, baadaye itakuwa alama kengele, iguse mara moja, hapo unakuwa umeturn on notification, kila tunapopostia wewe unakuwa ni mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kwa wakati.